Karibu sana mwanafamilia wetu wa Bongo Touch. Of course, mmekuwa mkipata update mbalimbali kupitia Bongo Touch, lakini pia tuwashukuru sana kwa nyinyi ambao mmesubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram. Of course, taarifa zimesambaa kwa kasi sana za Rayvanny kufuta ile signed under WCB. Unajua tunafahamu Rayvanny ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa pale WCB, lakini baada ya sasa tunaona kama amefuta, na ni moja kati ya jambo ambalo limewashtusha watu wengi sana. Wanajiuliza Rayvanny ameamua kufuata nyayo za Harmonize. Hayo ndio maswali yamekuwa mengi, nimeyapokea sana kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Lakini pia nilikuwa natamani kufahamu maoni yako baada ya Rayvanny kufuta hiyo signed under WCB, moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi tunataka tuangazie kile ambacho kitaenda kutokea sasa, kwa sababu ikiwa Rayvanny ataondoka pale, wengi wanajiuliza faida ambazo atazipata, lakini pia wengi wamekuwa wakizungumza hasara ambazo ataweza kuzipata Rayvanny. Mimi nina faida na hasara ambazo zinaweza zikatokea kwa Rayvanny, lakini pia nawe kama una za kwako unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini acha tuzungumzie kwanza faida ambazo Rayvanny atazipata kama hili swala likitimia 100%, kwa sababu hizi ni rasharasha tu. Kinachoendelea kwa sasa ni kwamba tu Rayvanny kafuta ile signed under record label ya WCB, kabakiza Next Level Music. Moja kati ya taarifa ambayo inathibitisha sawa kweli Rayvanny atakuwa ameondoka, lakini bado hawajazungumza viongozi wao wenyewe kama vile Diamondplatnumz, ma CEO wenyewe ambao wanahusika pale kwenye record label nzima ya WCB. Rayvanny ana mashabiki wengi. Sasa nataka nikupe faida, lakini nawe nimekwambia uniambie hapo za kwako. Faida ya kwanza ambayo Rayvanny anaipata sasa baada ya kujiondoa, kwanza ataachana na asilimia ambazo alikuwa zinakatwa pale WCB. Tunafahamu kila msanii ambaye anakuwa signed kwenye label fulani, mara nyingi huwa kuna asilimia ambazo zinabaki kwa ajili ya ofisi. Nafikiri hata wewe unaelewa. Unaweza ukawa na ofisi yako ya kibanda cha chipsi mahara fulani ambapo kuna duka la mtu, kwa hiyo lazima kuna pesa kadhaa ambazo utakuwa unalipia pale, kwa sababu yeye labda analipa pango, lakini wewe utakuwa unamlipa yeye kama eneo lile ambalo unalitumia. Sa Rayvanny alikuwa analipa asilimia kadhaa ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye mapato yake, huenda shows, lakini pia vile ambavyo vilikuwa vinaingia kutokana na digital platform kama YouTube, ma Spotify, hayo ma Boomplay. So Rayvanny hapo pia alikuwa anakatwa kidogo, unajua lazima asilimia fulani iende kwa lebo nzima ya WCB, lakini pia na wewe utachukua hiki. So sometimes unaweza ukasema, mbona msanii fulani hana mafanikio sijui na vile, unakuta asilimia ambazo anakatwa ni kubwa kuliko kile ambacho anakiingiza. So kwa masuala ya asilimia hapo nafikiri watu wengi mnafahamu kuhusiana na asilimia. Lakini faida nyingine ambayo Vanny Boy anaweza akawa anaipata sasa ni kupata uambasada. Unajua ukiwa kwenye lebo fulani kupata matangazo ya makampuni mbalimbali sometimes inakuwa ngumu zaidi. Unakuta tangazo kweli linaweza likakuhitaji wewe kama Rayvanny, lakini management inakaa inafikiria, inaona hili tangazo mbona kama linamfaa Diamondplatnumz. Yani kwa hiyo unakuta unapata ugumu fulani hivi wa kupata ambassador. Ndio maana naweza nikakuibia mfano tu mdogo, ukiangalia Harmonize alivyojitoa, tulimuona amepata matangazo kadha wa kadha hapo, aliweza kuyapata haraka haraka sana. So kwa Rayvanny tumeona akiwa WCB amepata tangazo la kampuni ya kubet. Sio kwamba labda hakuna matangazo ambayo yanakuja, unaweza kukuta kuna matangazo mengi yanakuja, lakini kutokana na lebo nzima inakuwa ina mipango yake, lakini pia usimamizi, labda huyu ndo anatakiwa apate hili tangazo, so inakuwa ngumu kwa msanii huyo kulipata hilo tangazo. Kwa hiyo kwa Rayvanny itakuwa rahisi zaidi yeye kupata matangazo ya nje, matangazo mbalimbali ambayo huenda atakuwa labda alikuwa anayapata lakini anashindwa kukubaliana nao kutokana na kwamba yuko signed under record label ya WCB. Lakini kitu kingine tunafahamu kwamba Rayvanny ana msanii wake na ana lebo pia. Sasa maswali ambayo yalikuwa wengi wanajiuliza ni kwamba inakuwaje Rayvanny ana Anafungua lebo huku yuko chini ya next level, yuko chini ya WCB. Hayo ndio maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza, lakini kwa sasa tutaona sasa Rayvanny atamsimamia msanii wake vizuri, yani atafanya promotion vizuri yeye kama yeye, lakini itakuwa ni nguzo kubwa pia yeye kuweza kufanya mapinduzi kwenye muziki. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Rayvanny anaimba vizuri na vitu kama hivyo, lakini sasa huu ndo ukuaji ambao ataenda kufanya Rayvanny changes. Kama tumemwona anapiga step, anaenda kufanya kazi na Maluma, watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, anafanya performance mataifa ya watu na watu wanamsikiliza. So kwa yeye kuondoka WCB inampa upenyo mkubwa zaidi wa kufanikiwa na kuongeza upana zaidi wa kufanya kazi na watu. Lakini pia mipaka ambayo ilikuwepo, labda unaweza kukuta Rayvanny apigwi labda kwenye redio fulani, tunafahamu hizo story, bifu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini pia kufanya kazi na wasanii ambao labda WCB hawako nao sawa, ilikuwa ngumu. Lakini kwa sasa inatoa taswira ya kwamba Rayvanny ataweza kufanya kazi na mastaa mbalimbali ambao labda alikuwa anatamani kufanya nao kazi, lakini kutokana na ugumu wa mikataba na ugomvi wa hapa na pale anashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hii itampa urahisi wa yeye kutokuwa na mipaka ya kufanya kazi. Kwa hiyo Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaweza akawa ni msanii mwingine tena ambaye anakuja kwenye competition kubwa zaidi ambayo huenda Harmonize ameipambania kwa kipindi fulani hivi. Sasa Rayvanny naye anakuja. Lakini tukiangalia hasara hapo, wengi wanasema kwamba watu wanatoa maoni kwamba Rayvanny atapotea, unajua atafanya hivi, lakini ni uongo kwa sababu mziki unajiuza wenyewe. Kama mtu anafanya kitu kizuri 100%, mziki wake utafika mbali. Kwa hiyo Rayvanny atafika mbali kwa sababu anaimba vizuri, anafanya kazi nzuri, watu wanapenda sauti yake, vijana wengi wanasikiliza kile ambacho anakiimba. Kwa hiyo ni msanii mzuri, yani sio msanii wa kubush. Unajua kuna wale wasanii unakuta ni msanii lakini bila kitu fulani hawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo Rayvanny ukimwangalia anafanya performance nje ya nchi, yani kwa watu ambao wanaongea lugha ambayo sio lugha ya Kiswahili. Amazing. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kijana kweli ana uwezo mzuri wa kufanya performance, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafikia watu wengi pia, si ndio? Na moja kati ya jambo ambalo linatoa tafsiri ambayo inamfanya Rayvanny awe msanii mkubwa sasa. Yeah, unajua unapojitegemea inakupa tafsiri ya kuwa msanii mkubwa. Yeah, yani by any means lazima watu watakufuatilia tu. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia kwamba Rayvanny ni kama ameondoka bila beef. Yani hakuna figisu figisu za hapa na pale, hajazungumza chochote ingawa, lakini hatujaona ugomvi kwamba kamsema vibaya Diamond na nini na nini, hatujaona, ingawa tunategemea kukutana na mengi zaidi baada ya announcement kutolewa, ila ni kama hatatumia nguvu sana kama vile ambavyo Harmonize alitumia nguvu kubwa sana, kwa sababu ni kama aliondoka pale kwa ugomvi fulani na mashabiki wakawa wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Harmonize akatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwarudisha mashabiki, lakini pia kuwaaminisha watu. Tunaona alifanya back to back, vitu vingi sana alivifanya. Lakini kwa Rayvanny tunaona ameondoka ni kama kuna ustaarabu fulani. Tunasema kaondoka kwa sababu hayuko signed kwenye lebo yoyote ile. Kwa hiyo makubaliano inamaanisha tayari ni makubaliano yamekamilika na hakuna ambacho kinaweza kikabadilisha haya makubaliano. Yaani kwa vyovyote vile, kwa level ambayo amefikia Rayvanny hawezi kufuta na kuandika tena. Kwa hiyo hiyo amemaanisha, alichokifuta amekimaanisha, na ni sahihi kwa yeye kufanya hivyo kwa wakati kama huu, kwa sababu ni next move nyingine na ni kikubwa zaidi. Next time nafikiri tutazungumzia kuhusiana na anguko la WCB sasa. Yeah. Kwa wewe ambaye ni shabiki wetu wa Bongo Touch, endelea kubaki na sisi kwa sababu next time tutazungumzia anguko zima la WCB. Tumemwona Director Kenny kaondoka, saizi Rayvanny, Harmonize aliondoka, umeelewa bana, wakina Rich Mavoko aliondoka, Lakini pia Face alikuwa wa kwanza kule, kuna mwingine Q-Boy pia. Hao ni watu ambao waliweza kuondoka pale WCB. Kwa hiyo tutakuja tuzungumzie next time anguko la WCB. Hizo ndo faida. Hasara ni chache sana kwa Rayvanny. Ikiwa ni msanii ambaye anaimba vizuri, hasara ni chache sana kwa Rayvanny. Kwa hiyo ana faida kubwa, ana faida nyingi sana. Na wewe unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment ikiwa unahisi labda ana hasara. Niambie hasara gani ambayo unaiona kwa Rayvanny kuondoka kwenye lebo nzima ya WCB. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia Instagram tunatumia Bongo Touch. Ukiandika Bongo Touch hivyo unaweza kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tunakuletea. I go by the name JS, hivyo ndio ambavyo huwa wananiita mara nyingi. JS ndio jina langu na siku zote huwa nakuletea kile ambacho kipo bora zaidi. Asante sana.